Ambao tunatoa mashauri, tunashauriana, ikiwa kufanya comedy serious tunafanya kupitia hiyo mtandao wangu ambao unanifuata. Kwa hiyo ukikuwa na muda ama ukimaliza kuangalia video, lazima upartage, lazima ushare, lazima utoe j'aime, ulike na ujiabone, ufollow. Utakuwa umefanya kitu kizuri sana na kitu kia maana. Najua kwenye hii maisha hakuna mtu anaweza akatuma wewe ujiendeshe vibaya ama wewe ulaumu mwingine mtu, ijapo ni akili yako mwenyewe ndio inatuma wewe unafuata akili za wengine. Huwezi ona mtu fulani anafanya mambo sio mazuri na wewe ukafata hayo hayo, kisha kesho wakati ya matatizo ukamlaumu, wakati unajua kwamba haya mambo nilikuwa nafanya hayako sawa, si mazuri. Acha nikwambie, ukiwa na rafiki ambaye kwenda shule, usifikirie kama yeye anaweza kukubalia wewe uendelee na shule, na kama atakuwa na kukubalia, lakini atakuwa na malengo fulani. Huwezi kuwa tajiri ukawa na marafiki maskini, watakusumbua katika shida zao, katika maisha yao watakusumbua milele. Kwa hiyo maskini ana marafiki wake maskini, na tajiri ana marafiki wake matajiri. Mwizi ana marafiki wake ni wizi. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu ukawa na marafiki wizi, au ukawa mchungaji ambao na marafiki wasiomjua Mungu. Hiyo utakuwa umefanya jambo ambao ni kubwa, ambao kesho inaweza kukupotosha ama wewe unaweza kuwakomboa. Lakini ni kama competition, la sababu huyo mtu anajikubali kwa mambo yake ambayo anafanya, na wewe vile vile unajikubali kwa mambo yako ambayo unafanya. Sasa kumtoa ule mtu katika ile hali sio jambo rahisi, utakula muda. Kwa hiyo nilikuja kukuambia kwamba haya ndio maisha tunayoishi na huwezi kuyabadili. Ni lazima wewe ujue wapi ulipo, ili kesho usijutie ama usiseme kwamba mtu fulani ndio ametuma kama leo siko mahali pazuri ni kwa sababu yake. Naomba ukishafuata video yangu iwe mara ya mwisho unaambia watu, inabidi ujisemee wewe mwenyewe kwamba ni ujinga wangu ndio umefanya leo niko hivi, sio kwa akili ya mtu mwingine, ni akili yako wewe mwenyewe.